Watoto
Walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza, hawajaondoka, akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu, nami nitawalea, ni mchunga wao, msiwafukuze. Lakini munda moyoni na waje kwangu
Watoto wadogo na waje kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kuleta watoto wenu. Services zetu bado ni 8:30, lakini tuna matayarisho mengine mengi mengi. Wakimaliza msishangae kuona wakitoka wakienda kwa mafundisho mengine. Kwa sasa tuna memory verses hapa na pale. Tutaanza na Yvonne hapa akitupatia memory verse, alafu tuende kwa nyimbo.
Praise God. Praise God once more. My name is Yvonne and I have a memory verse from the book of Matthew chapter 28 verse 18. It says, Therefore go and make all nations, go and baptize all disciples nations in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Anatuambia to make disciples and baptize them in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Haya, na mwingine mwenye memory verse?
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 9 verse 12. It says, Jesus heard them and said, "It is not the healthy who needs a doctor, but the sick."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Hebrew chapter 10 verse 4. It says, "It is impossible from the blood of bulls and goats to take our sins." Thank you.
Haya.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Mpigeni makofi.
Good. Praise God once more. My name is Tamara Jama and I have a memory verse. Psalm 27 verse 4. It says, "One thing I ask from Lord, do I have dwell in the house of the in my life." Praise the Lord. I have a memory verse. Isaya mstari wa 9. Yenye dirisha mama yako sitapungua na utukufu wa Mungu. Asante.
Na tutakuwa na song na neno, alafu Tamara prepare one song.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse. John chapter 10 verse 11. It says, "I am the good shepherd."
A good shepherd.
Praise God. Praise God once more. Iende wapi injili yo? Iende mbele. Iende wapi injili ya Yesu? Iende mbele. Ndio maana, ndio maana, ndio maana, ndio maana.
Yaokoa Injili yo, yaokoa Injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana. Asante.
Haya, mwingine question. Haya, tupatie nafasi mwisho.
Praise the Lord. Praise the Lord. I have a song. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka nani? Anazungukia maisha yangu, anapamba kwa watoto, kwa wazazi, kwa walimu. Asante. Nilitembea
Kweli. Hata ni Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus, Deuteronomy yote. Haya, angalieni mbele.
Haya, kama na mtoto lete mbele tuombe. Nataka kuombea watoto, Mungu awabariki. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, uniokoe Bwana, uniokoe, uniokoe Bwana, uniokoe. Asante Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, Baba wa mapenzi, Mungu ishiwe milele, utawalaye mbingu na nchi na vitu vyote na hali zote na watu wote. Mungu wetu na Baba yetu, pokea sifa na utukufu Baba, na shukrani kuu kwa ajili ya watoto wetu hawa Bwana, uliowashurutisha asubuhi ukawashawishi wakaja hapa Bwana kwa lengo la kukujua wewe zaidi na zaidi Bwana. Tena Mungu wetu, katika hali ya kukusifu na kukuabudu Mungu, tunakushukuru. Tunawakabidhi wazazi wao mkononi mwako e Bwana, wawezeshe, uwabariki Bwana, wape mazingira mazuri ya kulea watoto hawa Baba, katika upendo mkuu na huruma nyingi za kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakabidhi kwako e Bwana, ukawabariki maisha yao, uwe mlinzi kwao, wape afya njema, watengee Baba marafiki wazuri wenye kubariki maisha yao, wenye Baba kuona utukufu wako katika maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu, kama vile ulivyonena neno lako Bwana, wawe vichwa wale wasiomkia e Bwana, wapendeze watu wanaoishi katikati yao, wapendeshe walimu wao, wapendeshe jamii zao, wapate kwa baraka katika kanisa la Kristo ulimwenguni kote, hata katika nchi nzima. E Bwana, tengeneza tabia zao Mungu wetu na Baba yetu, ipate kuwafaidi katika kukua kwao watakapokuwa watu wazima Bwana, jina lako lipate kutukuzwa katika maisha yao. Tuombe waliobeba katika vifua vya mama zao, Mungu wetu na Baba yetu, wale ambao hapana kuhisi vizuri, wape afya njema Bwana, ukawaponye, wapate raha changamfu Bwana, wapate kuwa na furaha Mungu wetu na Baba yetu katika kukua kwao.
Wakati mwingi Baba, tunapoondoka kwenda kutafuta kazi, tuliowacha mkononi mwa wafanyakazi, Bwana, tunawakabidhi wafanyakazi wanaobaki na hawa kila siku mchana kutwa. Bwana, uwabariki na neema kuu, wape Baba wahisi kama ni wazazi wa watoto wenyewe, wawatunze vizuri, na Baba tusaidie Baba hata kuwalea vizuri kama na watoto wetu wenyewe. Mungu wetu na Baba yetu, neno lako fundishwa hapa Bwana, ukachore vizuri katika akili zao na roho zao, ipate kwa msaada kwao, si kwa kuimba tu Mungu wetu, bali nafsi zao ipate kutimiza yale ambao wanakariri katika vinywa vyao. Bwana, tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Bwana. Kina mama,
Nini? Mbona kasirika? Nakaza.
Kisha wa baba, baada ya baba, nataka praise and worship.
Wanaimba, sikizeni sauti za wanaume. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nasema kwake Yesu anasimama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasema, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yake tegemea daima, yote yote chini yake isha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasema, oh, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Wanaume wengine wako huku kumbe.
Waloutibika chakula njani pia raha tukichoka, chakula njani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata umi, kwangu ni akiba. Kwa hili napata umi, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani. Mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, na utakaponiita kwako kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Huko kwako sitaacha kukusifu sana. Sitaacha kukusifu sana. Haleluya, tusimame, tusimame. Shangwe, haleluya, hosana na Yahweh. Shangwe, haleluya, hosana na Yahweh. Yesu
Mwanadamu ni nani aseme hapana? Ikiwa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana? Imba ikiwa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana? Ikiwa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani jamaa aseme hapana? Imba ikiwa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana? Ikiwa Bwana Yesu asema ndio, Mwanadamu ni nani? Aseme hapana ikiwa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana? Maishani mwetu Bwana, ukisema ndio Baba, mwanadamu ni nani jamaa aseme hapana? Wa Bwana Yesu asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana?
Asante Mwenyezi Mungu. Unaposema ndio katika maisha yetu, ni nani Bwana atakayesema hapana? Hakuna wa kupinga ahadi zako, kwa sababu ahadi zako Bwana ni za kudumu, na umeziahidi wateule wako uliowaita kwa jina lako. Hivyo basi tuko mbele zako majira haya tukiwa Mungu wa majeshi tumenyenyekeza mioyo yetu. Tunaomba mfalme wa amani utuhudumie kwa namna ya kipekee, kwa sababu ni siku njema ambayo Bwana umetuita ukatuhudumie sisi waja wako. Basi tumekuja tukiwa tumevunjika moyo, tumekuja tukiwa na magonjwa mbalimbali, tumekuja tukiwa na mawazo tofauti tofauti, lakini sasa Bwana tumekuja kwako kwamba yote tuyalete kwako ukapate kutupumzisha. Basi Mungu wetu, kubali dua zetu sasa, ili kwamba ibada hii tunapoenda kuimaliza tutoke tusiwe watu tena wa kawaida, bali ndani yetu tuendelee kuona wewe ukibubujika ndani ya mioyo yetu, ukitupatia nguvu ya kushinda yote ya ulimwengu huu. Basi achilia uwepo wako sasa hadi tamati, tuone ukitembea, mfalme wa amani, kwa neno na kwa yote yaliyoko mbele yetu Bwana, yazidi kukutukuza wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.